Karibu katika darasa la Maalim Shafii The Don, na leo nawaangazia juu ya watu wenye alama za kuzaliwa katika miili yao, uweze kujua zina maana gani, kwa nini wanazo, pamoja na mengine mengi yaliyoandaliwa na Maalim Shafii The Don. Kwa ndugu zetu Wahindi, somo hili wanaliita Moliology. Ni somo kubwa ambalo watu hutumia gharama kubwa kujifunza na kulelewa, lakini leo Maalim Shafii The Don anaingia kwa undani kabisa na kukuletea somo hili bure. Ila kabla ya yote, anza kusubscribe mapema katika channel ya Dr. Shafii The Don ili uwe wa kwanza kupata maarifa kutoka kwa Maalim Shafii The Don. Pia unaweza kufanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don kwa kupiga simu ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia Don_Shafineyz. Ungana nami Radi Ibrahim Nuhu toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Alama katika miili yetu kwa lugha za wenzetu zinaitwa moles. Huku Bongo kuna watu huviita vishangazi, lakini kwa jina lolote utakalotumia, alama hizi ni zaidi ya vidoti vyeusi katika ngozi yako. Ni alama ya utambulisho inayoaminika kuonyesha bahati ya mtu katika maisha. Amini usiamini, alama hizi katika uso au mwili wa mtu zina maana kubwa sana, na kutokana na mahali itakapokuwa alama hiyo katika mwili wako, basi itabeba utabiri fulani wa maisha yako ya mbeleni, anasema Maalim Shafii The Don. Alama hizi nitakazozizungumzia ni zile za kuzaliwa nazo. Kama una kidoti kifuani au kama una kidoti kidoleni au kama una kidoti kama cha joketi, ni alama ambazo umezaliwa nazo na sio kovu la ukubwani. Wachina waliamini kuwa kila mtoto kutokana na nyota yake alikuwa na uhusiano na sayari fulani, na sayari ndiyo ilikuwa ikisababisha alama fulani katika mwili wa mtu pindi akiwa bado tumboni mwa mama yake, yani kabla ya kuzaliwa. Kwa mfano, sayari ya Saturn iliaminika kuwa na uhusiano na watu wenye nyota ya mapacha, hivyo sayari hiyo husababisha doti jeusi katika kichwa cha mtoto akiwa anakaribia kuzaliwa katika miezi inayomtambulisha kuwa yeye ana nyota ya mapacha. Kwa ndugu zetu wa China wa zamani walikuwa na utaalamu wa kusoma nyuso uitwao Miang Xiang. Mtaalamu akikutazama anajua kila kitu. Basi huko China alama doti jeusi kichwani ilikuwa kama taji la ufalme au mamlaka. Endapo doti hili likikaa kulia, basi mtu huyo alitabiriwa kuja kuwa katika ulimwengu wa siasa, na kama doti hili ni jekundu na sio jeusi, basi waliweza kugundua kuwa mtoto huyo atakuja kuwa waziri wa taifa lao. Pia alikuwa na uwezo wa kuwa rais au kiongozi wa biashara kubwa, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini kama alama hiyo ikitokea kushoto mwa kichwa cha mtoto, basi mtoto huyo aligundulika mapema kwamba yeye pesa atabaki kuzisikia na kuziona kwa watu, lakini sio kuwa nazo. Kwake utajiri utakuwa habari anazozisikia kwa watu, pesa zitakaa mbali naye, atafanyaje hawezi kuzipata. Pia mtu huyo anaaminika kutokuja kuoa na kuwa mzululaji wa maisha. Hata hivyo, alama hiyo haikuwa mbaya kabisa, na walioiona hawakuitazama kwa jicho baya wala mtoto kumdharau, kwa sababu pia alama hiyo ilimaanisha kuwa mtoto huyo atakuwa kiongozi wa kiroho na ataweza badili watu wengi waweze kuishi katika njia inayompendeza Muumba. Na mwisho kabisa, kama alama hiyo ya kichwani ikitokea nyuma ya kichwa chake, inamaanisha mtu huyo atakuwa na udhaifu kwa wanawake, atakuwa akimsikiliza mke wake sana, yani kuliko kitu chochote. Atakuwa anapata pesa, lakini hatakuwa na jina zuri katika jamii yake. Hebu tuingie kwa undani zaidi, tufahamu historia za mataifa mbalimbali ya kale na imani waliokuwa nayo kwa alama za mwilini. Huko Ugiriki ya kale, alama hizo ziliitwa alama za urembo. Mara nyingi waliziita kwa jina la olives. Zilikuwa ni njia rahisi ya kutabiri maisha ya baadaye ya mtu. Waliamini mtu mwenye alama katika mwili wake ni mwenye bahati, hata hivyo huweza ikawa nzuri au mbaya. Kama alama yako ya urembo ipo shavuni, basi kwao ilikuwa ishara ya mtu huyo kuwa na maisha mazuri hapo mbeleni. Lakini kama alama hiyo itakuwa kwenye koo au mgongoni, basi moja kwa moja walijua mtu huyo atafariki katika umri mdogo. Tukienda Roma ya kale, nao waliamini kuwa alama katika mwili hazikuja bila maana yoyote. Yaani ukiwa na alama katika mwili wako ulikuwa sawa na gazeti ambalo Kila mtu anaweza kulisoma na kulielewa. Wao pia waliziita alama za urembo kwa sababu ya jinsi zilikuwa zikiongeza mvuto, hadi wengine walijichora usoni ili waonekane wana alama hizo usoni. Japokuwa wapo pia waliozipata kupitia matendo ya manyanyaso ya utumwani, makovu yakafananishwa na alama za kuzaliwa. Katika zama za kati za huko barani Ulaya walikuwa na imani potofu. Mataifa mengi walikuwa na imani kuwa mtu yeyote mwenye alama ya kidoti usoni anajihusisha na uchawi, kwa sababu alama hizo kwao waliziona kama kiashiria cha mtu kuingiwa na shetani. Na hata sasa watu wengi katika sherehe za Halloween hujipaka kidoti usoni ili kutengeneza uhalisia wa imani ya mwonekano wa wachawi wa zamani. Katika karne ya 18 huko Mexico, watu wengi walikuwa wakitambua maana ya alama hizo. Basi wadada wa mjini walijichora usoni ili kuonyesha wao ni watu wa aina gani. Wengine walichora kuonyesha walikuwa wazuri kitandani, wengine walichora kuashiria tabia fulani, na hivyo iliongeza mvuto kwa wadada hao kwa sababu waliowaona walielewa maana ya alama hizo. Staili hiyo baadaye ikaja kuitwa Chicudos, na wengi wao walipendelea zaidi kuweka alama hizo kwenye paji za nyuso zao. Upande wa Ufaransa na England katika karne ya 18, maana nzuri ya alama hizo ziliharibiwa na magonjwa kama smallpox, sisi tunaita ndui, ambapo watu waliokuwa na alama hizo walionekana kama walikuwa na makovu yanayoashiria kuwahi kuumwa ndui. Hivyo alama hizo zikapewa jina la utani na kuita muches, na wakabaki wale tu wataalamu walioweza kutofautisha. Marekani katika karne ya 20, katika ulimwengu wa Hollywood, alama hiyo ya kuzaliwa iliwapa watu maarufu. Upekee na urembo wa asili uliongeza mvuto wa mtu. Mwigizaji maarufu wa kike, mwanamuziki na pia mwanamitindo aitwaye Marilyn Monroe alikuwa na alama hiyo, na ndiyo ilimuongezea mvuto na umaarufu zaidi. Watu wengi walikuwa na shauku ya kujua kama ni asili au alama ya kutengeneza. Alama hiyo haikuwa signature ya mwonekano mzuri kwa Monroe peke yake, bali na kwa Cindy Crawford, Madonna, Eva Mendes na Blake. Sasa baada ya kugusia kwa uchache duniani, hebu twende pamoja na Maalim Shafii The Don upate kuifahamu ya kwako ina maana gani. Mwanaume au mwanamke mwenye doti jeusi katika shavu la kushoto ni mtu mwenye mafanikio makubwa katika maisha. Mtu yeyote mwenye doti jeusi kwenye mdomo wa juu, basi tambua ya kwamba ndoa ya mtu huyu itadumu kwa muda mrefu. Katika pitapita zako kwenye mambo yako ukakutana na mwanamke mwenye kidoti cheusi kwenye ziwa la kushoto, basi fahamu ya kwamba ni mwanamke mwenye kuona haya na ni mwoga kuchujua nguo au kuvua sketi. Nadhani umenielewa mwanawane, maana watoto bado wako macho, hawatakiwi kujua anamaanisha nini. Je, unataka mpenzi mwaminifu? Sasa Maalim Shafii The Don anakuambia mwanaume mwenye kidoti cheusi kwenye ziwa la kushoto siku zote huwa ni mwaminifu katika ndoa, ni mchapakazi na mwenye kujituma. Sasa kazi ni kwako, sisi tunaendelea. Alama inayokuwa mguuni, mkononi au kwenye vidole inaweza kuwa na maana ya bahati au nuksi, ila inategemea ina rangi gani na ipo sehemu gani. Kwa mfano, alama yenye rangi nyeusi ikiwa mguuni inaelezea mhusika ni mtu wa kusafiri. Inaweza pia kuwa alama yenye rangi ya damu ya mzee, na ikiwepo mkononi humaanisha kuwa mhusika ana ujuzi fulani au jambo fulani linalohusu mkono huo. Alama inayokuwa karibu na pua humaanisha mambo mazuri, ila inategemea alama hiyo ipo eneo gani la pua. Watu hawa wengi huwa maarufu kama Vanessa Mdee, wenye ujuzi wa utofauti, ila pia inaweza kumaanisha kuwa mhusika sio mtu wa kukasirika mapema, na wengi wenye alama hii huwa na sifa ya kuwa viongozi. Alama inayokuwa mdomoni humaanisha mhusika kuwa na maisha ya wastani, mafanikio, umaarufu, ila pia kwa upande wa wanaume humaanisha mhusika ni mtu wa kupenda wanawake. Pia mtu mwenye kidoti cheusi katika jicho la kulia kwa juu, mtu huyo huwa na nuru katika macho yake na huwa anavutia hata kwa kumtazama. Mtu mwenye kidoti cheusi katika kope za juu au chini ni mtu wa maana sana, ni mtu wa watu, pia ni mtu mwenye huruma na utu. Mtu mwenye kidoti katika shingo upande wowote ni mtu wa busara sana, lakini kwa wanawake ni mtu mwenye wivu na maamuzi yao huwa ni ya taratibu. Mtu mwenye kidoti cheusi katika mapaja ni mtu mwenye mvuto mkali sana wa mapenzi.
Sasa wewe msichana uliyemwacha mpenzi wako kisa yuko tee, hela hana, yupo juu ya mawe. Sasa nakuambia kwamba mtu mwenye alama nyeusi katika mkono wa kulia ni ishara ya kupata pesa au kuwa tajiri. Hivyo kama ulimwacha mpenzi wako wa namna hiyo, basi jua mali yako ishaliwa, jamvi limepata mkaji. Kazi kwako, anasema Maalim Shafii The Don. Mtu mwenye doti katika kiganja chake cha mkono wa kulia ni dalili ya kuwa maskini na hata kupata hela atazipata kwa tabu sana. Pia mtu mwenye kidoti cheusi katika jicho kwa ndani, huyo mtu ni mtu mwenye kuona aibu sana. Pia mtu mwenye kidoti katika unyayo wa kulia atakuwa na mafanikio sana kama akifanya biashara za kusafiri safiri. Na mtu mwenye kidoti katika nyayo ya kushoto ni dalili ya kupata mikosi na hasa akifanya kazi za kusafiri. Mtu mwenye kidoti cheusi katika kalio la upande wote atakuwa ni mtu mwenye kusuluhisha mambo ya watu na akiongea ni lazima wamwelewe. Bado zipo alama nyingi sana. Usiache kusubscribe ili usipitwe na darasa lijalo la Maalim Shafii The Don. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.